Wa Uvira ukipatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Leo hii ya tariki 31 Januari mwaka 2025 kumeshinda mgomo baridi, ambapo hakuwa kazi, bidhaa yoyote ile haikulema, barabara na vitu vingine vya uchukuzi havikuonekana katika barabara kuu nambari 5. Watu walionekana kufunga maduka yao na kuitika wito uliotolewa na viongozi wa mashirika fulani fulani, tukitaja shirika jipya la kiraia, shirika la vuguvugu litwayo Machozi ya Raia na zingine mashirika kama vile MCLA na mengine kawaida. Kama vile wito uliotolewa na mashirika hizo za kiraia ziliitisha raia wote kubaki nyumbani ili kusapoti jeshi la taifa ambalo linazidi kupambana na magaidi wa M23 katika maeneo ya jimbo ya Kivu ya Kaskazini ambao kwa sasa wanaikalia kipande cha nusu ya mji wa Goma. Vile vile kufatana na hayo, mashirika hayo ya kiraia yaliitisha watu ili kuandamana pamoja nao kupitia mgomo huo baridi ambao ulionekana katika mji wa Uvira. Kweli raia walionekana wengi sana wakitokea maeneo ya Rompo Ikavimvira, ambapo walikuwa wakijitembeza pamoja na watu wengine wakiimba, "Tunahitaji tupewe mabunduki ili tupigane na Kagame na tumkimbize na kumfurusha katika maeneo yake ile ya nchi ya Rwanda ili tupate kuiweka kama vile jimbo mojawapo ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo." Hawa watu ndio jinsi walivyokuwa wakiimba katika matembezi yao walikuwa wako nayo katika barabara kuu nambari 5 katika mji wa Uvira. Watu hao walikuwa wakitembea wakiimba na nyimbo nyingi sana na kuonesha miti na kuonesha kwamba wanahitaji sapoti ya viongozi wa mji ili kuwapa mabunduki na silaha nyingi ili wawasapoti wa kuwapa chakula na vitu vingine vifaa wapate kwenda kupambana jimboni Kivu Kaskazini na kuwafurisha magaidi wa M23 ambao wanajifanya wababe kupitia mauaji ambao wanazidi kuendesha kwa jimboni Kivu ya Kaskazini. Baada ya hapo walijielekeza kupita katika mji wa Mulongwe, vile vile wamepita katika maeneo ya Monima wakiimba tu na wakiimba wimbo wa taifa na kuonesha bendera ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Walipofika mbele ya makao ya meya wa mji wa Uvira, Pastor Kiza Muhato, wamesoma kibarua chao. Hawa wameonyesha kwamba hawahitaji chochote chile, ila wanahitaji tu sapoti ya viongozi, kama vile sapoti ikiwemo silaha, chakula na pesa, ili wakuwasaidia wapate kwenda kupambana kule nchini katika jimbo la Kivu Kaskazini. Baada ya hapo viongozi, meya wa mji Kiza Muhato ameonyesha kufurahishwa na jinsi walivyoleta kibarua chao bila kufanya vurugu yoyote katika barabara kuu nambari 5 na kumeonekana kuitikia wito huo. Amewaambia kwamba barua hiyo atapeleka kwa viongozi kwa sababu kwa sasa nchi inavamiwa na magaidi wa M23. Baada ya hapo viongozi hao wameitisha raia kurudi nyumbani kwa ukimya na kutulia ili kuangalia jinsi viongozi watakavyoamua kufuatana na mauaji yanayoendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mratibu makamo wa shirika jipya la kiraia ambaye anaitwa Fredi Mundeba ameonyesha kwamba viongozi wa mji na viongozi wa nchi wanahitaji kutoa sapoti yao kwa vijana ambao wanataka kujitolea katika mji wa Uvira ili wapate kujielekeza huko jimboni Kivu Kaskazini ili wapate kupambana magaidi wa M23 ambao wanajifanya wababe kupitia mauaji hayo wanazidi kuendelesha kwa jimboni Kivu ya Kaskazini.
Shirika jipya la kiraia na kusikia leo mmeandamana, malengo yenu ni yapi?
Asante. Acha kwanza tushukuru raia ya Uvira ambayo imeitika wito wa mashirika jipya la kiraia na mashirika za kiuvuguvugu ambayo tunaziita mouvement citoyen. Kama gisi unajua kila mtu leo tunajua kwamba tuko agressés, nchi iko pabaya na tuko menacés na Rwanda ambayo inakuwa kutuvamia, na leo tukasema ya kwamba Rwanda haiwezi kutuvamia kwa sababu Rwanda ni kanchi kadogo, ngawaje iko kama vile imbwa ambayo inawekwa kwenye mti, na tunaambia ya kwamba hatutakubali. Lengo letu la leo ni kama vile pointi tano. Pointi ya kwanza ni kukatala uvamizi wa Rwanda na kugawa kwa nchi. Lengo la pili ni kuleta soutien yetu kwa waskari wetu ambao ni FARDC na watoto wetu ambao tunawaita wazalendo ambao wanakuwa kwenye vita. Lengo letu la tatu ni kudénoncer à haute voix la complicité ya communauté internationale parce que silence yao hawataki kuagresser Rwanda. Kwetu sisi Wakongomani inatuambia kwamba haitufalii. Na lengo la ine ni kuambia serikali kupatia watoto wetu vifaa, donc wazalendo FARDC kuwapatia vifaa, kuwapatia chakula, kuwapatia madawa, kuwapatia na pesa ambazo wataziacha manyumbani pour que waende kupigana. Na lengo letu.
Na lengo letu la tano ni kuita government ya Congo kuweza kufanya kudéclarer officiellement vita katika nchi yetu ya Congo na Rwanda ambayo inaendelea kutuvamia. Na ya mwisho tunaomba serikali yetu ya Kongo kutupatia vifaa sisi vijana wa baba. Ile muda kukimbia tena kwenda ukimbizini imepita. Mnaona sisi tulipigana na mikuki, tulipigana tu na mipanga. Mais leo tunakuwa na sisi na fimbo, tunakuwa na mamunitions. Tunaomba watupatie mamunitions vijana, tuko tayari, ndio tulikia kulomba leo.
Lakini Fredi Mdeba, tukiangalia mmeandamana pia kuweza kuitisha mgomo mjini Uvira, wakati meya wa jiji alifungwa mkono na baraza la usalama mjini, wamekataa kusiwepo maandamano kwa siku ya leo. Kwa nini nyinyi mmependelea tu maandamano iwe?
Ndugu mtangazaji, hata nikwambia kwamba adui ya mkongomani ni mkongomani ye mwenyewe. Daire ilikuwa mshangao sana kwa sababu mzingine province wakuu viongozi wakishirikiana na raia ndio wako wanaingia barabarani. Imagine kwenye gouverneur de province anaambia watu waingie barabarani, rais wa nchi anaambia watu waingie barabarani pour wajikomboe wao wenyewe. Mais tena kia mshangao meya wetu wa mji alikuwa shejivuruga, ni kwetu nasema ilikuwa déjà une trahison, na raia ya Uvira tulikuwa tulishasema labda que maire de la ville iko douté parce que haiwezekani président de la République kama gara wa nchi aseme que raia ijikomboe. Maintenant wakati tunataka tujikomboe, maintenant ule meya wa mji anatuambia que non, hataki. Tulikuwa tushaona que complicité, que peut-être il est complice na M23 parce que sai yeyote mwenye atafaire atabarrer route atakatalia raia mabienye iko amu, c'est-à-dire ule tutamfananisha kama vile na M23 parce que leo tulikia kulomba munition, tulikia kulomba vifaa parce que tuko tayari watupatie vifaa, watupatie chakula. Mi mwenyewe ndashika PKM, nilisema na nilisema tena kwenye media ya kwamba ndashika PKM, watufundishe kama siku mbili, tuko tayari, tutapigana, tutapambana. Muda ya kukimbia imepita kabisa. Leo hii watupatie suluhisho, watupatie vifaa. À partir ya kesho, kesho yake, à partir ya lundi tunaenda kupigana. Mais tunaambia Rwanda ya kwamba kama ilikamata Rwanda, mais tunawapatia muda, kama hawatoki tuko tunajiandaa kwenda kabisa, tutapambana na watarudisha na tutaingia mpaka Rwanda na Rwanda itageuka ingine province ya République Démocratique du Congo.
Lakini hata hivyo kunakuwa shirika za kiraia na magroupement kama 4 ama 5 hivi ambazo zinaruhusiwa kupokelewa kunako ofisi ya jiji. Kwa nini leo mmepokelewa? Je, kunakuwa mchezo fulani ambayo inachezeka ama inakuwa ni nini?
Meya wa mji aliona ya kwamba pression ya raia, papa basi kudanganyake, hakuna mwenye kujuu ya raia, hata serikali, hata huyu mzungu mwenye anatuhangaisha, biote wenye tuko tunafanya, mzungu anaogopa raia. Sasa kwa leo serikali inaambia, Felix anaambia watu wajikomboe, mais tena sisi tunataka tujikomboe. Meya wa mji tena anasema que non, tusiingie barabarani. Kwa hiyo tunamshukuru kwa sababu amepokea memorandum yetu na tuna matumaini ya kwamba ujumbe wetu ambao tumeitia katika barua itamfikia Felix, na baada kama siku mbili tutapata solution. Kwa ile tumemshukuru kwa sababu ile akili wale wa conseil wabaya ambao wamelikuwa washa mconseiller sincèrement, raia ya Uvira tunamsamea, lakini ingine siku vraiment sifanyake parce que raia iko na nguvu. Raia iko na nguvu, iko meya parce que sisi raia tunapenda. Felix iko président parce que sisi tunapenda. Kama leo raia ya Uvira inaweza amua que non, hakuna tena, hatutaki tena meya wa mji Kiza Mwato, na ni vile. Kama leo tunaamua hatutaki tena Purusi, na ni vile. Kama leo tunaamua hatutaki tena Kiki comme maire adjoint, na ni vile. Donc pour dire que wakuu viongozi watakuwa wanafanya kile chochote ambacho raia inataka, kwa sababu hata katiba inasema atakacho raia ndicho serikali itende.
Mmeandamana na kuitisha pia mgomo baridi mjini Uvira na raia wamekubali wito wenu. Ni ujumbe gani ambao unaweza kuwa nao wa kutolea raia wa Uvira?
Wakati nilikuwa tuko tuna préparer hii activité, nilikuwa na 50 kilo, mais leo ninakuwa na 90 kilo. Vous allez comprendre que kuna kuko vilo kama 40 ambayo imeongezeka kwa sababu raia ya Uvira imeonyesha ya kwamba problème yenye kokome kugusa kudongo wa mkongomani, manake pale iko saa vile unagusa mulicho ya mtu.
Sincèrement tunawashukuru wa baba, wa mama, vijana, wavulana kama vile wasichana. Mungu awabariki. Na hii isishie hapa. Benye tumefanya c'est vrai ni signe moja iko très fort, lakini hatutaishia hapa. Vijana tuko déjà tunawaorozesha, tunawaidentifie. Après kuwaidentifie maintenant tutaendelea en attendant gisi watatupatia mamunition, en attendant gisi watatupatia vifaa, watatupatia chakula, madawa pour que turejoindre wengine na tuendelee kupambana juu ya nchi. Mungu awabariki na tunashukuru kabisa, na hii isikuwe ya kwanza wala ya mara mwisho, paske bado vita inaendelea. Hii kabisa iko kama vile mwanzo ya vita, tunaendelea kupambana na hakuna tena mwenye ataenda kambini, sote tunabaki hapa.
Fredi Mudeba, tunakushukuru.
Mimi nakushukuru zaidi.
Nikiripoti kwa niaba ya MWK TV, mimi naitwa Rafael Seko. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ili upate kuwa kwanza kila wakati kupata vitu vyetu vipya, ikiwa ni kwenye platform ine: Instagram, Facebook, TikTok na YouTube.